Huko tena mambo yameendelea kupamba moto na mapendekezo ya baadhi ya wadau wa soka kwa wale wanachama wamekuwa wakiona kwamba ni wakati sahihi wa GSM Ghalib Said Mohamed kuweza kufanya maamuzi sahihi, na pendekezo lililoweza kuwajia watu wengi sana na wadau wengi kwa wanachama wa klabu Yanga kwa muda huu ni kwamba wanatamani sana waweze kumpata kocha Juma Mgunda ambaye kwa hivi sasa pia amekuwa ni kama ngao na watu wakiamini kwamba kocha Miguel Gamondi safari yake inakaribia na inawadia kuweza kuondoka rasmi kabisa kwenye klabu ya wananchi. Hivyo kwa kupata kocha wa kutushikiza ama kuweza kushikiza na kocha ambaye ni mzawa kabisa wa kuweza kuona nini cha kuweza kufanya ndani ya klabu Yanga, bila shaka watu wameweza kucheza na pendekezo la kocha Juma Mgunda, japokuwa ni swala ambalo ni gumu na sidhani kama linawezekana, licha kwamba hatuwezi kumzungumzia na wala kumwongelea Juma Mgunda kwa sababu kitakachokuwa kinaendelea hapo ni swala zima la makubaliano ya pesa baina ya GSM pamoja na Juma Mgunda, ambapo mpaka sasa hivi kula zimekuwa ni nyingi sana, watu wakiamini kwamba safari ya kocha Miguel Gamondi inakaribia. Kwa hiyo kama itakuwa ni kweli imeweza kukaribia na akafanikiwa kuondoka kama vile ambavyo wanachama sasa hivi wamekuwa wakilaumu na wamekuwa wakiumia sana baada ya matokeo mabovu tokea mechi ya Azam, lakini pia na mechi ya Tabora United baada ya kula kipigo ambacho kimeendelea kuwafanya wanayanga kuingiwa na hofu na kuingiwa na ukakasi wa kutokubaki na kocha Miguel Gamondi. Cha msingi na muhimu sana, tukutane kwenye comment, ila usisahau kuweza ku keep in touch na channel ya Hatuboy Media.